Kuelekea tuzo za BET Awards, Zarina Hassan amekuwa na neno kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi naona mmefurahishwa nacho sana, lakini watu wengi pia mmempongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Ninao maneno machache ambayo Zarina Hassan ameandika kuhusu BET Award, ambapo Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe ni kwamba tayari yuko Los Angeles Marekani na kusubiri kutangazwa mshindi wa BET Award kutokea East Africa, ambapo ameiwakilisha East Africa kiukweli na Afrika nzima pia. So lazima kutangazwa mshindi, lakini kwa kushiriki tu kwenye zile tuzo tayari yeye ni mshindi. So sisi wote tuna wish na tunamwombea angalau aweze basi kurudi na hii tuzo hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa wale ambao mna visokolo kwinyo, yani viloo fulani vya husda, tutasameheana kidogo kwenye hili kwa sababu kwa sasa tuna utanguliza utaifa mbele, halafu mambo mengine yanafuata nyuma. Sijui wanangu mnasemaje? Dropisha pia hapo down comment yako na uniambie mtazamo wako kwenye hili. Mi pia nitapita na wewe kwa chochote ambacho utakuwa umeniandikia hapo chini. Usisahau pia kuniwekea flag za nchi yako sehemu yote ambapo upo, lakini na kuniambia pia jina lako ambalo kama litakuwa ni tofauti na lile ambalo linapia hapo down, so pia nisiweze kuchapia, unajua zile. So Diamond Platnumz mpaka sasa hivi akiwa Marekani, Zarina Hassan amejaribu mama huyu kwa sababu hana bifu lolote na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi, ukiachana na yale maneno ambayo yalikuwa yanasemwa semwa na watu wengine kama ambavyo walikuwa wanachukulia zile, lakini Zarina Hassan amekuwa na roho safi sana na amekuwa anatangulia mara nyingi kumuishi Diamond Platnumz kwenye kila kumtakia kila laheri kwenye kitu chochote ambacho amekuwa akifanya. Nakumbuka siku ya Father's Day ambayo ilipita, siku ya kina baba duniani, pia Zarina Hassan alihusika kumtakia Diamond Platnumz kila laheri siku ya kina baba duniani, na yeye alikuwa wa kwanza akifuatiwa na kina Tanasha Donna na wengine, lakini yeye ndo alikuwa amefungua njia. So huwa haogopi kukaa front kufanya hicho ambacho amekuwa akikifanya. Nakumbuka pia hata gari letu aina ya Escalade alikuwa wa kwanza pia Zari Hassan kuliposti na kumuishi Diamond Platnumz mafanikio mema kwenye kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Sasa Zari amemtakia kila laheri Diamond ambaye tayari amewasili Los Angeles nchini Marekani kwa ajili ya hafla ya tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kutolewa kuanzia Juni 27 mwaka huu katika ukumbi wa Microsoft Theater ambao unapatikana nchini Lagos, nchini yes, kumlazi, nchini Marekani katika jiji la Los Angeles. Diamond anawaniwa pia katika kipengele cha Best International Act pamoja na wasanii wengine kama Wizkid, Burna Boy. Kuna mshikaji pia anajulikana kama, ngoja nipite naye hapa, wamekuwa wengi kidogo mpaka wananitoka. Kuna mshikaji anajulikana kama Emicida, lakini pia kuna mshikaji anajulikana kama Hedie na mwingine Aya Nakamura, mwingine anajulikana kama Youssoupha na Young TN Bagsay. Hey, say, kuna washikaji pia wana majina fulani hivi au vipi? So moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kusubiriwa mpaka sasa hivi ni hizi tuzo kutolewa, na nafikiri watu wengi mnasubiri na mnawish sana kuona Diamond Platnumz ana win hii tuzo. Zarina ameipost picha ya Diamond Platnumz na ameandika good luck with BET inshallah. So kama wewe ni moja pia kati ya watu ambao una wish kuona Platnumz ana win hii tuzo, dropisha hapo down comment yako na umtakie mzee baba ushindi mwema pia kupitia BET Award na aweze kuwakilisha vizuri kabisa TZT Tanzania ni 255. Uganda pia naamini mtakuwa mna wish kuona mnyama anarudi na mzigo. Kenya pia natamani kuona blessing zenu. Kutokea Tanzania mikoa yote ambayo gossip pia tunafika, natamani mnaona nione comment zenu mkimuishi Platnumz Diamond aweze kuwini hii tuzo ya BET Award. Tuzo zinatolewa tarehe 27 kama ambavyo nimekufahamisha kupitia ukumbi ambao unafahamika kama Microsoft Theater, unapatikana Los Angeles, Marekani. So kama uko Marekani pia naamini utakuwa na wepesi wa kushuhudia hivi vitu. Zarina Hassan ametupostia picha ya Diamond Platnumz na ameandika good luck kama ambavyo nimekuambia, ameandika good luck and good luck with BET inshallah. Ni maneno mazuri pia kwenda kwa Platnumz Diamond. So Marekani kama Marekani, basi sawa, tunaishi na nyinyi na nakubali wanangu wote ambao mtamuishi Platnumz Diamond aweze kurudi na hii tuzo hapa Bongo.
Tutakutana Taifa pale kwa ajili ya kusherehekea tuzo yetu au vipi? Na pia sehemu yoyote ambapo unatokea, hicho ndo kitu ambacho kitanifurahisha zaidi. Tomorrow is another beautiful day wanangu, wherever you are.